Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Good morning mtazamaji wa Headmaster Networks, karibu sana ikiwa ni mwaka 2026 pale msikilizaji, moja kwa moja mambo yameanza kuchacha katika kaunti yetu ya Isiolo pale moja kwa moja, na ndo nakwambia sasa mambo ndiyo yameanza, mwaka wa siasa, mwaka wa kuangazia yepi ambayo yalikuwa yanajiri, yani yepi ambayo atakuwa yanajiri mwaka huu. Kwa hivyo karibu sana, haye bahali yake ndani yake. Hii ni Sema na Headmaster, swali la siku kama kawaida, na kumekuwa siku chache ama wiki chache baada ya aliyekuwa mbunge Moku kuidhinishwa kuwa president wa jamii ya Karayu. Hapa kuna maneno, sikiliza.
Sisi hatutaki mambo ya komiti. Tumekataa, tumekataa. Mtu jitokesha mimi ni president ya Karayu, hakuna. Hakuna. Tumekataa, tumekataa. President ambaye hii katika ya Kenya iko kabila 42. Hakuna mtu iko na president. President yetu ni moja ambaye ni nani? President Jamhuri wa Kenya Dr. Samoei Ruto. Ndio yeye ndio president yetu, tunafata yeye, tuna support yeye.
Mambo ya kamati ya Borana, hakuna structure ya Borana. Structure ya Borana imeanzia Ethiopia, sio hapa Kenya. Sio kitu ambao sisi tunatengenezea Isiolo au Marti. Hiyo kitu ilianzia Ethiopia. Ile sharia inatawala Ethiopia ndio inatutawala hapa. Hakuna kitu inaitwa kamati au hakuna kitu inaitwa president ya Borana. Dadayo baso. Iko Jalab, iko Abagae, iko Ayu, iko Abagada. Hakuna structure nyingine hapa katikati. Hii ingine ni ya biashara. Na hiyo ya biashara tumekataa.
Nashukuru wenzangu, wazee wenzangu wamekuja hapa kufanya majadiliano, wakakubaliana kwa sauti moja. Wamesema hatutaki kitu inaitwa kamati. Ile ni kitu wote tumesema. Na wale wanasema mbele yangu wamesema, singependa kurudia. Ya pili.
Na baada ya kupokea hayo, msikilizaji, sijui maoni yako ni yepi pale, kwa sababu sasa hivi inaonekana kama jamii imeweza kugawanyika. Kuna wale ambao wanamuunga mkono gavana wa kaunti ya Isiolo na wale wengine ambao wanamuunga mkono Bwana Moku. Maoni yako ni yepi? Na kama umetoka katika jamii hiyo, si unaweza kutueleza what you think about it? Andika pale kwenye comment section, tutakuwa tunasoma comment za kwako baadaye. Hujambo, kuwa na siku njema.